Sijawazoea mkiwa mmepoa hivi, au mimi ndo nimepoa? Bwana Yesu asifiwe. Angalau naona niko nyumbani mwa Bwana. Wiki iliyopita nilikuwa da. Sasa kuna marafiki zangu fulani hawajaniona siku nyingi sana, ila wanajua nimekuwa pastor. Ila hawajaonana na mimi siku. Sasa nimefika tu tumeanza kuongea, sema da sasa jui hadi sauti imebadilika. Eti kweli sauti imebadilika? Imekuwaje? Amina. Basi napenda nimshukuru Mungu kwa muda na wakati huo ambao ametupa. Leo tulisema tunahitimisha, lakini sijui kama tutahitimisha. Kitu ambacho nilikiandaa wiki nzima kwa ajili ya leo, yani wiki nzima, Roho Mtakatifu akanibadilishia jana. Yani hata mimi ilikuwa ni surprise. Na amenibadilishia, tuseme naingia alfajiri. Akaambia iko weka a special package kwa ajili yake. Kwa hiyo bado naendelea kumuuliza, ingawa tutakuwa tunaendelea na somo, lakini namuuliza nifanye kesho ama nisubiri wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ukiwa unafanya kazi na Roho Mtakatifu hautaenda kwa akili zako. Na katika vitu ambavyo namuomba Mungu katika madhabahu hii, tuwe na mahusiano na Roho Mtakatifu kuliko mchungaji. Ukiwa na mahusiano na Roho Mtakatifu utasababisha masikio yako, macho yako, moyo wako, mawazo yote yamsikilize yeye. Bado mtumishi ni mwanadamu tu, kuna muda anaweza akakosea. Mnakumbukaga kuna historia Mungu alikuwa anataka kumpiga mfalme fulani wa Israeli. Alafu Mungu akiwa anatafuta namna ya kwenda kumwangamiza, shetani akatokea. Akamwambia mimi nina plan. Akamwambia ni plani gani? Akasema nitaingia katika vinywa vya nani? Vya manabii wako. Manabii wa nani? Sio manabii wa shetani. Katika vinywa vya nani? Akasema nitaweka neno la uongo juu yao, alafu watamtabiria mfalme. Watamwambia nenda kapigane hiyo vita. Na mfalme atawasikiliza kwa sababu ni manabii. Alafu wataenda, mfalme ataenda kupigana. Akienda kupigana atakufa. Imagine shetani anamshawishi Mungu, anamsaidia Mungu plan ya kumwangusha mtu fulani ambaye Mungu anataka kumwangusha. Kwa hiyo usipokuwa na roho ya utambuzi, ni rahisi ukamwamini nabii, kumbe kwa wakati huo hata yeye anatumika na adui. Lakini ukiwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakwambia hivi, anachokisema kwa wakati huu sio yeye. Hata yeye amekuwa attacked na nguvu za giza. Lakini kama hauna mahusiano na Roho Mtakatifu, una mahusiano na baba yako wa kiroho. Hey, kila kitu sawa baba. Baba akasema. Baba akasema. Baba sio kila kitu baba akasema. Inawezekana baba duniani kasema, lakini baba mbinguni hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko tayari kwa siku ya leo? Funika kichwa chako. Roho Mtakatifu, tuko tayari kwa ajili ya kujifunza na tuko tayari kwa ajili ya kuelewa kutoka kwako. Tunakuhitaji leo zaidi. Tunajua unakuaga na sisi, lakini leo Mungu tunakuhitaji zaidi. Ikiwa ni siku yetu tunayoenda kuhitimisha, tunaomba Roho Mtakatifu ukatembee pamoja na sisi katika jina la Yesu. Amen. Fungua na mimi kitabu cha Yohana mlango wa 5. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Karibu.
Yohana 5.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Amen. Biblia yangu na yako inaongea habari za mtu, na Biblia haijamtaja jina huyu mtu, wala haijataja aina ya ugonjwa mmoja, ila inamtaja alikuwa hawezi. Mstari wa 5, ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Mpaka Biblia inasema alikuwa hawezi. Huyu mtu alikuwa na magonjwa mengi, kwa sababu pale juu wameandika vipofu, viwete, waliopooza, lakini huyu wamesema tu alikuwa hawezi. Maana yake inawezekana ugonjwa wake kwa wakati huo labda ulikuwa hauna jina, ama yalikuwa magonjwa mengi. Ukimwambia kwenye kifafa anacho, kifua kikuu anacho, kila aina ya magonjwa, nguvu za giza. Unajua kuna hekalu tumekaa nalo hapa lina kila aina ya makorokocho. Bwana Yesu asifiwe. Wakiombewa na wenye mizimu yumo, wenye majini mahaba, waliokamatwa uchumi, waliokamatwa hatua. Sasa huyu hatuwezi kusema tu ana nguvu fulani ya giza, si ndio? Tutasema naye huyo alikuwa na nguvu za giza nyingi kwa miaka 38. Biblia inasema aina huyo ya mtu alikuwepo Yerusalemu. Na katika kuwepo kwake Yerusalemu, huyu mtu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ni mdhaifu. Biblia ya Kiingereza imetumia neno infirmity. Huyu mtu alikuwa ni mdhaifu, na ninataka kuamini walijaribu kila aina ya matibabu wakashindwa. Walijaribu kumpeleka kwa huyu, hakuweza kutibiwa. Wakaenda kwa waganga, hakuweza kutibiwa, mpaka wakakata tamaa. Alafu likaja wazo, wakaambia kuna sehemu inaitwa Bethesda. Nimepatia wenye vithi vinini? Bethesda. Ita tu kwa lugha yako Bethesda, Beti. Kuna sehemu watu hupokeaga muujiza. Kuna aina kama huyu alishawahi kupelekwa na akatoka na ushuhuda. Ujua uzima huja kwa kusikia. Kitu chochote hapa duniani hakijagi kama hujasikia ama hujaona. Mpaka wakampeleka Yerusalemu katika hili birika, kuna mtu mmoja alikuja na ushuhuda kwamba mimi nimepona, na kwa sababu hiyo na wewe ukienda Utapona. Ninataka nikuhakikishie hata wewe kuja Reality kuna mtu alikushuhudia. Yaani haikutokea tu ukaache huko ulipokuwa unasali ukaja hapa. Kuna kitu mtu alikuambia, afu kitu kikatrigger ndani ya moyo wako. Na ulipokuja kuangalia ukakaa kwenye birika. Mpaka sasa hivi mwaka wa pili huu unasubiri maji yachemke uingie. Usiwe na shaka, leo maji yatachemka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akirudi Yerusalemu, Biblia inasema ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi. Na Yesu naye anarudi Yerusalemu, lakini cha ajabu Yesu haendi kwao. Yesu akaenda Bethesda. Bethesda. Hakwenda kwa mama yake, hakwenda kwa kina Petro, alikwenda Bethesda. Na ukumbuke ni sikukuu, ana kila sababu ya kusema nikapumzike nyumbani. Ana kila sababu ya kusema wakati huu ni wakati wa kula mimi na familia yangu. Lakini kwa sababu haendeshwi na hisia, anaendeshwa na roho. Aliacha kwenda kula sikukuu, alienda kwenye birika. Na Biblia inasema ili birika lilikuwa lina matao matano. Sasa nikasoma zaidi. Lile birika lilikuwa linatumika, mabirika yametajwa sana kwenye Biblia. Sasa mnakumbuka eh? Kuna mabirika yalikuwa yanatumika kunyweshea mifugo. Kuna mabirika yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kufulia nguo. Musa aliambiwa atengeneze moja la shaba, si ndio eh? Lakini birika hili lilikuwa ni maji ambayo yalitumika kwa ajili ya watu kutawadha kabla hawajaingia hekaluni kusali. Kwa hiyo ilikuwepo ni aina fulani ya birika ambalo watu wanaenda wanachota maji, wananawa miguu. Dini ya Kiyahudi walikuwa ni kama dini fulani ambayo tunaifahamu. Wananawa kwanza ndio wanaingia kufanya nini? Wakiamini unavyonawa unajisafisha kabla hujaingia kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo the same ile birika lilikuwepo maji yake yanatumika kwa sababu hiyo. Na haya matao zamani nilikuwa najua ni matawi. Lakini matao lilikuwepo ni nguzo zinatengenezwa hivi. Kwa hiyo limezunguka lile birika. Birika katikati kuna nguzo, nguzo, nguzo. Kwa hiyo muunganiko wa nguzo moja na nyingine unaitwa tao moja. Mwingine tena tao la pili. Kwa hiyo lile birika matao yalikuwa yanafahamika yako mangapi? Matano. Katika tao moja kuna huyu jamaa asiyekuwa na jina lakini ni mdhaifu. Na huyu mtu amekaa miaka 38 katika hilo tao akisubiri maji yachemke ili aweze kuingia. Huyu mtu mwaka wa kwanza ukapita alipofika. Na Biblia haijasema aliletwa na miaka mingapi, ila Biblia inasema muda aliokaa katika lile tao akisubiria kuingia. Kwa hiyo inawezekana alienda na miaka 20, sasa hivi ana miaka 50 na ngapi? 58. Inawezekana alienda na miaka 10, sasa hivi ana miaka mingapi? 48. Miaka 38 anasubiria kuingia, lakini hawezi kuingia. Miaka 38 kuanzia mwaka wa kwanza alipoletwa, anapotaka kuingia anasema kuna mtu anakuja ananipita, mimi siwezi kwenda. Anaendelea anasema, mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. Huyu mtu hamjui Yesu, huyu mtu hajaokoka, lakini ana roho ya kutambua wakati gani malaika anashuka. Ujue vitu vya kiroho kuna watu wanavijua na hawajagi kanisani.
Tunajidanganyaga tu ni walokole peke yao ndo tunaweza tukawa na encounter na Mungu. Sio. Vitu vya kiroho ni principle na kanuni. Ukivijua unaweza ukawa na encounter na Mungu kila siku. Na kuna mlokole kwa sababu hajui principle, hana encounter na Mungu kila siku. Hawa watu hawamjui Yesu, lakini wana uwezo wa kukuambia wakati gani malaika anakuja. Na anakuambia hatumuoni malaika, lakini we can feel the angel. Ukiwauliza inakuja nikwambia hivi, kuna wakati tukiona maji yanachemka. Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Kiswahili imetumia maji yakichemka, lakini Biblia ya Kiingereza inasema when we see the water is moving. Tunapoona maji yakitembea katika birika, tunajua haya maji Mungu yuko hapa kati. Imagine wakiona tu praise team siku hiyo wameimba, wanajua uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Hawahitaji mchungaji aje awaambie. Wao wanajua kwa ishara hii nguvu za Mungu ziko hapa. Na yeyote atakayebahatika kuyagusa ya maji anapona. Hawa watu walikuwa wana uwezo wa kudesign aina ya nguvu za Mungu ziko wapi kwa wakati gani. And yet hawajawahi kukutana na Yesu. Huyu mtu anamwambia hivi, anaongea na Yesu lakini hajui kama ni Yesu. Kwa sababu miaka 38 hata Yesu alikuwa hajazaliwa bado. Yesu ameanza kazi na miaka mingapi? 30. Na alitumika miaka mitatu. Wakati huu bado kabisa Yesu hata hajapelekwa mwaka wa 3. Maana yake Yesu yuko kabla labda mwaka wa kwanza huduma yake ana miaka 31. Huyu mtu miaka 38 yuko hapa. Maana yake Yesu anazaliwa, huyu jamaa yuko hapa. Yesu anaanza kazi, huyu jamaa yuko hapa. Kwa hiyo hamjui Yesu kwa sababu hajakutana naye popote, hajawahi kutoka. Ila anamhadisia Yesu, anasema hivi, malaika anaposhuka kuna kitu tunakiona. Kuna dalili tunaona. Tunajua leo Mungu yupo katika nyumba yake. Kuna aina tu ya mafundisho yakianza kuhubiriwa tunajua leo Mungu yupo katika nyumba yake. Kuna aina tu ya uimbaji ukifanyika tunajua hapa kuna Mungu na hapa hakuna Mungu. Huyu mtu anakuambia kuna wakati tunamuona malaika lakini hatumuoni kwa macho. Tukiona maji tu yanatembea tunajua malaika ameshuka. Means kuna wakati mwingine maji hayatembei, wanajua hakuna kitu. Na ukijaribu kwenda kutumbukia hauponi. Na hawajishughulishi kujitumbukiza kwa sababu wanajua nguvu za Mungu hazipo. Anaendelea anasema tena, akaingia ambapo malaika hushuka, akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Atakayebahatika akaingia anapona. Sikiliza. Adui amemruhusu huyu jamaa awe na uwezo wa kuona, wa kudiscern, lakini asipokee. Amemwacha roho yake iwe very active kusikia sauti ya Mungu. Amemwacha awe na mahusiano na Mungu. Huyu jamaa ukimwambia hata ametenda dhambi, wapi ametenda? Muda wote yuko pale. Maana yake huyu mtu ukija kwenye mahusiano, ana mahusiano mazuri na Mungu. Na adui hakuwa na shida yeye kuwa na mahusiano na Mungu. Alihakikisha alipo hasogei hata hatua moja kwa miaka 38. Hakumbana kwenda kusali. Hakumbana kunena kwa lugha. Hakumbana kwenda kwenye mikesha. Ila alihakikisha breakthrough yake haipatikani maisha. Adui alikuwa ameweza kumruhusu atoke nyumbani hadi afikishwe pale mlangoni. Yuko hapa, birika iko hapa, amefikishwa hapa.
lakini amruhusu adondoke pale. Ukiwauliza watoto wake, baba yuko wapi? Watakwambia baba ni mwaka wa 5 hatujamuona nyumbani. Baba yuko kwenye birika akitafuta uponyaji. Mke wake ukimuuliza baba yuko wapi? Baba yuko kwenye birika mwaka wa 30 anatafuta uponyaji. Baba is so much busy. And watoto wanakuwa proud, baba yuko busy akitafuta nini? Uponyaji. And yet hapati uponyaji. The same kwa huyu mtu ndio ambacho kipo kwa Wakristo wengi, mimi na wewe. Tupo sehemu tunaona kabisa tunaenda kupata mafanikio yetu. Tuko sehemu tunasema muujiza wangu ule pale, lakini ni mwaka wa 10 huu havitokei. Unasema kesho nitakuwa mtu mwingine. Ni mwaka wa 20 umeajiriwa katika hiyo ofisi, lakini tukianza kupima maji yanapochemka wengine wanapandishwa vyeo. Maji yanapochemsha wengine wanapata promotion. Maji yanapochemsha wengine wanasafiri. Maji yanapochemsha unasikia wengine wakikuruka. And yet umekaa miaka mingi. Anakuja mwingine jana, baada ya muda amesogea, amekuacha pale pale kwenye mdomo wa birika. Unasema labda mwakani malaika akishuka na nimetoa na sadaka nitaona. Na sio unakuja unasikia neno unasema mwakani vitatokea, and yet mwaka unafika havitokei. Adui hakuwa na shida kufika. Alimpa nguvu za kutembea, hata kama alikuwa tembei, aliwawezesha waliokuwa wanatembea naye wamlete mpaka pale, lakini wasiwe na uwezo wa kumsababisha atumbukie. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Katika ulimwengu wa roho hatua za huyu mtu ziliminywa asiweze kusogea hata hatua moja. Na ninaamini kwa miaka yote alijisogeza, lakini hawezi. Yuko hapo kwamba atumbukie, lakini atumbukie. Ulimwengu wa roho ukikamata kitu ambacho unajua baada ya hiki kitu mimi nitakuwa mtu mwingine, watahakikisha unazunguka pale pale. Utaona wengine wanasogea, unasema lakini hawa hawamuoni malaika kama mimi. Isikose wanakuja wengine unahadisia. I say ukitaka kupata breakthrough funga tatu kavu. Ukimaliza kufunga tatu kavu, hakikisha unaenda kwenye madhabahu unainenea. Hakikisha nenda ofisini, nenea kiti chako. They apply unachowaambia, wanasogea. Lakini kwako mwaka wa 15 Yesu anamsikiliza, anasema kuna kitu hakiko sawa. Haiwezekani hizi stori zote huyu jamaa. Kuna kitu hakiko sawa. Sikiza, adui haogopi wala hakuogopi wewe, wala haogopi namna gani unamjua Mungu. Kuna principle, kuna kanuni. Huyu jamaa kuna muda alitakiwa asiwe tu anamuona malaika, kwa sababu kuona malaika anatibua alafu wewe huwezi kuingia ndani ya birika haina msaada kwako. Alitakiwa ajue namna ya kuomba maombi mengine ili aweze kunyanyuka alipo. Uje kuna vitu ambavyo vimeshatokea sana, huwezi kuviombea tena. Unasema hiyo sio prayer point yangu. Hiyo ni prayer point ya mtu mwingine na Musu. Ni kwa sababu gani? Kwako ulishaiombeaga, umeiombeaga, umeiombeaga, haikuleta matokeo. Na kwa sababu hiyo kuna sehemu upo, kuna uwepo wa Mungu. Kuna sehemu huyu mdhaifu alikuwepo, kuna nguvu za Mungu, lakini anaziona, anazisikia, lakini hazina matokeo kwake. Hatutakiwi kusikia na kuona.
Tunatakiwa tutembee na hizo nguvu za Mungu. Wakisema maji yana moto kiasi gani, tuwaambie maji yana moto kiasi hiki. Tusiwaambie tu tunayaonaga yanachemka lakini hatujui. Tusiseme tunamuona malaika anashuka lakini hatujawahi kupata encounter naye. Tuambie malaika akishuka anakuaga namna hii kwa sababu nishawahi kuongea naye, nishawahi kukutana naye. Mstari wa 6. Yesu, nisome.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Hapo hapo anamwambia Yesu, anamwambia Yesu, kuna mtu unakuja ananipita. Kwa miaka hii yote 40, kuna mtu ananiluka, kuna mtu ananitangulia. Adui ni ajabu sana. Adui amemwacha akae na ugonjwa miaka yote 38, asife ila ateseke. Raha ya adui sio kukuona wewe ukifa. Raha ya adui ya kukuona unateseka. Alafu uteseke uwaone watu ambao hawasali wao wakisogea. Ili uchungu. Angalia huyu jamaa anavyomwambia Yesu. Anasema hivi. Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina. Mimi sina. Ninaona vyote ila mimi sina. Ukisoma mwangalie mtu wa miaka 38 aliyelala anatafuta uponyaji. Lakini mstari wa 6 anasema hivi, Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa alio siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Means Yesu kutokwenda kwenye sherehe, kuna kitu kilikuwa kinampelekea Yesu kumuondoa mtu aliyekuwa amestaki sehemu miaka mingi. Inawezekana wengi, hadi anasema aliyekuwa amelala, inawezekana wengine wote hawajalala na ni wadhaifu. Isikose wameenda kuchukua chakula, wanakula. Yesu hakuvutiwa na watu ambao wamepata nguvu ya kusimama. Yesu alivutiwa na mtu ambaye amelala. Sikuja kwa ajili waliopona, ila wagonjwa. Yesu anamwangalia, anamuuliza, kwa nini umelala? Kwa nini unalia? Kwa nini unateseka? Kwa nini unasononeka? Sikiliza, kusononeka kwako ndio sababu ya Yesu leo kuja kutibua hiki kisima cha hapa. Huzuni yako ndio imempelekea Yesu aache vyote asogee karibu yako na kukuambia, kwa nini unalia? Kwa nini unatoka machozi? Kwa nini unahuzunika? Kwa nini hauna amani? Kwa nini umekonda? Kwa nini una njaa? Kuna sababu ya Yesu kusema, kwa nini umelala hapa? Huyu mgonjwa akasema, Baba, sina nguvu, sina mtu, sina mtu, siwezi kusogea, siwezi kupiga hatua kwa sababu sina hiyo nguvu. Maana yake kuna kuona na kusikia, lakini kuna nguvu inayohitajika ili uweze kuvipata. Narudia tena, unaweza ukaviona, unaweza ukavisikia, unaweza ukavinusa, lakini haimaanishi umevipata. Kuna nguvu inayohitajika uipate ili ulichokisikia uweze kukikamata. Huyu mgonjwa Anaona maji yakitibuka, ana idea, anajua malaika ameshuka, anajua kuna nguvu za Mungu, anaziona, lakini hawezi kuzigusa nguvu za Mungu. Ndio maana unaweza ukaomba, Mungu nahitaji mwakani nijenge. Hilo ni swala la kwanza. Lakini nguvu ya kujenga usiwe nayo. Alafu nguvu ya kujenga sio pesa. Unaweza ukawa una pesa lakini usiweze kujenga. Kwa sababu kuwa nacho ni moja na kufanya ni cha pili. Adui anaweza akakupa kila namna uvipate, lakini usianze. Leo hatuhitaji kujua, kuzisikia na kuzinusa na kuziona. Tunazitaka hizo nguvu. Tunazitaka hizo nguvu. Tusione wenzetu wakiruka, tusione wenzetu wakija kushuhudia, tusione wenzetu wakisema Bwana amenifanikisha, tusione wenzetu wakisema nimepona, niliingia mwaka wa kwanza nimepona. Tusisikie wenzetu wakisema Baba ameniwezesha, kuanzia nimeingia kwenye madhabahu hii nilikuwa sina hiki, Mungu ameniwezesha, nilikuwa na nguvu za giza nyingi, Mungu. Na sisi wanachokisema tuwe na nguvu ya kuvipata. Yesu hawi proud na wewe kujazwa nguvu za rohoni. Yesu anakuwa pia proud na wewe ukiwa na matokeo ya mwilini. Sio kama naeleweka? Yaani tuombe sana, tufunge sana, tufungue watu sana, lakini pia mwilini tuwe na matokeo sana. Yesu anamwambia, okay, umeniambia malaika anakuja, mbona umekaa hapa hapa? Huyu malaika ana faida gani kwako? Hii mifungo ina faida gani kwako? Haya maombi yana faida gani kwako? Ninachotaka ni kuone kwa nini umelala. Kwa sababu sina nguvu. Sina mtu. Sina wa kunishika mkono. Sina wa kunitumbukiza ndani. Maanake adui alimzuia. Kabla hawajaja wengine ana nguvu. Maji kabla hajatibuliwa ana nguvu. Ila maji yakitibuliwa tu, nguvu ya kuwazuia wengine atumbukie yeye hana. Anashangaa hawezi tena kupiga hatua. Ndio wakati ule unafika, umepata fedha, unaposema nataka kuanza kufanya kujenga, magonjwa yanaibuka. Mama anaumwa, mkwe akakupigia simu nyumbani kagongwa na nyoka. Visa vinaanza. Nguvu yako inachukuliwa usiweze kukifanya ulichokusudiwa kufanya. Kwa hiyo hatua ya kusema mwaka huu katika listi yangu nilimwomba Mungu maombi, nitasema nimemaliza kufanya hiki, mwakani pia unakuwa na prayer point hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Kuna namna ulishindwa kunyanyuka, ukapiga hatua, ukabaki pale pale. Ngoja nikwambie, unaweza ukamcheka huyu baba miaka 38, lakini ngoja nikwambie, wewe ni mwajiriwa wa serikali. Bado miaka mingapi ustaafu? Mama 8. Umetumikia serikali siku uliajiriwa na miaka 20. Miaka 60 inabidi uondoke nyumbani. Okay, unaweza kusema na miaka 10 mbele. Okay, miaka 14, 15 uliofanya kazi katika hiyo ofisi. Kipi cha maana ambacho tunaweza kusema kwa miaka 15 unaweza ukasema najivunia kwa mshahara niliokuwa nimeupata au katika ile kazi? Utakuja kujua kwamba usimcheke wa miaka 38 amekaa kwenye birika. Hata wewe uko kwenye hilo birika la kazi yako na hakuna matokeo. Na sio kwamba upati mshahara, ila nguvu ya kuingia kwenye birika kama wengine huna. Maji yanapotibuka wanasherekea, wewe huwezi kupiga kelele ukasherekea. Mwaka wa 2025 huu, nyumba huna, gari huna. Ukienda kwenye harusi unavizia. Naingiaje hapa? Lazima nichelewe kwanza niingie na bajaji. Lakini kuna katoto kameajiriwa tu juzi. Kanakwambia, Dada Mary, uende nyumbani nikupe lift. Moyoni unafanya nini? Lakini uhalisia uko kwenye birika, kuna mtu anakuruka. Anasema sina mtu. Maana yake kuna watu wanakuja, anapotaka kuingia yeye, Huyu mwingine naye ni mgonjwa lakini ana mtu. Narudia tena, ana mtu anampiga kikumbo, anamzuia, anampiga teke mwenzake, mgonjwa wake aingie wapi? Kwenye birika. Kwa hiyo kumbe inahitajika mtu mwenye muscles, aidha amzuie adui akupige teke au akusogeze wewe mbele. Na nimetumwa jioni hii kwa mamlaka ya jina la Yesu nikusogeze uingie kwenye hilo birika, nikusogeze uingie kwenye hayo maji, nikusogeze uingie. Wengine wazuie. Niseme mtoto wa kanisa hili lazima aanze kwanza, mtoto wa madhabahu afanikiwe kwanza, mtoto wa madhabahu apate hiyo encounter, mtoto wa madhabahu apige hatua kwanza, ilo birika na yeye akaone nini kinafanyika humo ndani. Wao wana waganga wao wanaokuzuia. Unapotaka kusafiri, kuna mganga anaenda kuambiwa aisee, anataka kusafiri kesho, wanakuwekea uzio. Sikiliza, anaposema sina mtu, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuna ulimwengu wa roho, kuna mtu anakaa kukuzuia. Na watu wanaojua principles za kuzuia watu wanajua namna ya kusababisha usipate majibu yako kutoka kwa Mungu. Asipokuwepo mtu mwenye mamlaka ya kiroho, ama wewe uwe na nguvu ya kiroho, hausogei. Na ngoja nikwambie, haujarogwa. Ni kwamba nguvu yako ndogo. Anasema hivi, sina au anasemaje hapo? Ehe, sina mtu kufanya. Wakati sikiliza, means wengine wana nini? Wengine wana watu, wengine wana nguvu. Mimi nipo mlangoni. Hawa jamaa hawamjui Mungu kisawasawa, lakini wakinianza kuniona ninacheza cheza, wanajua maji yamefanya nini? Yametibuka, wananizuia. Mimi ndo ninawapa habari kwamba jamani kuna safari, jamani kuna mafunzo, jamani kuna sponsorship. Ninapotoa habari wanakuja na kunizuia. Hii dunia sio unavyoidhania. Haikuanza kwako. Ilianza kipindi cha Yesu. Vitu ni kugombania. Nikiwaambiaga vitu ni kunyang'anyana, watu wanashindwa kunielewa. Hii dunia ni vitu kunyang'anyana. Na usikie Yesu akiwaambia hawa watu wametenda dhambi, upako unagombaniwa. Usipougombania upako utaishia kwenda kanisani na kurudi bila kuona matokeo. Nguvu za Mungu tunanyang'anyana. Huombi, mimi naamka kuomba. Husali, mimi naamka kusali. Husomi neno, mimi naamka kusoma neno. Hutamki maneno, mimi naamka kutamka maneno. Huizungushii damu duka lako, mimi langu nazungushia na kuiba wateja wako. Ni mwendo wa kunyang'anyana kwa sababu tunataka matokeo. Hatuna huruma. Huyu jamaa miaka sasa, yani anamaliza mwaka 36. Najaribu kuingia, wananiruka. Anayeambiwa na yeye akiona maji yametimka anamwekea uzibe. Ambaye subiri mwakani. Utasubiri, anaingia yeye. Yesu akaja. Ninapenda. Araseta. Yesu hataki story nyingi. Wataka kuwa mzima? Wataka usilie tena? Wataka usiwe na machozi tena? Wataka usiwe na huzuni tena? Wataka usimame tena? Wataka urudi kwa mke wako tena? Wataka urudi kwenye ndoa yako tena? Wataka kurudi kwa watoto wako tena? Wataka kuwa na furaha tena? Kuna swali Yesu analiuliza juu ya leo. Unahitaji afya yako tena? Usilete swali nyingi niliroga. Unajibu moja la kumwambia yes. Baba, nataka kuwa mzima.
This is my prayer today. Deliver me. Deliver me today. Deliver me today. Deliver me today. Yule mgonjwa akajibu akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mtu mwingine akija anafanya nini? Anashuka mbele yangu. Mstari wa 8. Napenda anaposema. Anasema hivi, Yesu akamwambia. Yesu akamwambia, simama. Kuna kitu cha kiroho kilikuwa kinatendeka. Yesu anapomwangalia hamwangalii yeye. Yesu anamwangalia mtu aliyemzuia. Yesu anaangalia mtu aliyeshika hatua zake. Anajua umelala, kuna kitu anasema, ninaziamuru hizo nguvu ambazo zimeshika nyayo zako. Ninaamuru huyo anayekuzuia usipige hatua, mwachie huyu baba. Ninaamuru yeyote ambaye ameshika huo uchumi wako, yeyote ambaye ameshika kazi yako, yeyote ambaye ameshika afya yako, achia. Anazizungumzisha nyayo zake, simama. Yule jamaa anaambia, huyu jamaa anaongea kitu gani? Anasema simama. Habembelezi. Simama. Hey, wakati wako ni sasa. Hizo nyayo zipate nguvu. Waliokuwa wamekushikilia waachie. Kumbe ilikuwa ni swala sio la kwenda tu kwenye birika, ni swala la kupata nguvu ya kiroho unyanyuke pale ulipokuwepo. Na mimi nakuombea jioni ya leo, nakuombea jioni ya leo ukasimame sehemu ambayo umekaa muda mrefu, ukasimame sehemu uliyokushikilia muda mrefu, ukasimame sehemu ambapo ulishindwa kutembea, ukasimame katika hiyo biashara yako, ukasimame katika hiyo kazi yako, kwa jina la Yesu. Sikiza, kauli ya Yesu ilikuwa ni zaidi ya malaika kutibua. Kauli ya Yesu ilikuwa ina utisho ndani yake. Means kuna deliverance ilikuwa inafanyika ndani ya huyu mtu. Katika udhaifu wake kuna nguvu iliyokuwa inamsababisha akae pale pale, asinyanyuke. Hauwezi ukajua una nguvu ya giza mpaka kipindi ambapo utaanza kuwa na matokeo. Ndio utakuwa unajua kwamba nilikuwa na nguvu za giza. Sikiza, kufunguliwa sio kupiga makelele. Kufunguliwa sio hiyo ni ishara tu. Kufunguliwa ni kile ambacho ulikuwa huwezi kukifanya kabla, ila sasa unaweza kukifanya. Kile ambacho ulikuwa huwezi kukishika, ila sasa unaweza kukishika. Kile ambacho ulikuwa huwezi kukiacha, sasa unaweza kukiacha. Hiyo ndo deliverance. Wewe kwambie, pepo alipoingia kwako alipiga kelele? Means kuna uwezekano pepo akatoka bila kupiga kelele. Tunaangalia matokeo. Nini ambacho ulikuwaga zamani huwezi kukifanya, ila sasa baada ya maombi ya leo utaanza kukifanya. Nini ambacho ulikuwa unashindwa, ila sasa baada ya leo utaweza. Hapo ndipo utakaposema Bwana aliniambia simama. Sikiza, kabla sijaenda kipengele cha pili cha godoro, ukisoma Zaburi, fungua Zaburi 119 mstari wa 133. Zaburi ya 119 mstari wa 133 anasema hivi, uzielekeza nyayo zangu kwa neno lake, si ndio? Ili uovu usinimiliki. Nadhani ndivyo na Biblia. Zaburi ya 119 mstari wa 133. Si ndio? Zaburi 119 133 inasema hivyo,
Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki.
Sikiliza. Anasema hivi, uzielekeza. Sasa Biblia ya Kiswahili kidogo, Biblia ya Kiingereza King James anasema hivi, he ordered my steps. Kuorder sio kuzielekeza. Unajua kuelekeza ni kama unazibembeleza, eh?
Oda ni kuamuru. Hey. Anaziamuru hatua zangu. Anaziamuru hatua zangu. Kwa nini? Kwa neno lake. Akisema leo nenda kulia, sina haja ya kujiangalia nitaendaje kulia, ninatakiwa kulifuata neno niende kulia. Akisema kesho kafungue duka, sina haja ya kujiuliza nitafunguaje duka, natakiwa, nimeamrishwa, nimepewa oda, sijabembelezwa. Anasema uziamuru hatua zangu kwa neno lake. Sehemu nyingine anasema neno lake ni taa ya miguu yangu, huniongoza katika njia yangu. Neno lake ni taa, neno lake ni mwanga, neno lake huniangazia katika njia zangu. Maana yake sio njia zangu, yeye ndiye anayenimulikia, sio matakwa yangu, yeye ndiye anayenimulikia. Yeye ni taa. Na anaposema taa, Mungu ana taa saba. Si ndio tunavyojua? Hawa watu juage Mungu ana taa saba. Ukisoma Ufunuo anasema na katika kiti chake cha enzi amezungukwa na zile taa saba ambazo ni roho zake saba. Mungu ana roho ngapi? Ambazo ndio taa. Kuna sehemu nyingine ukiingia kwenye makanisa kuna wameweka vile vinara, eh? Vinara ya taa viko saba. Means zile ni roho saba za nani? Za Mungu. Anaposema anaziamuru hatua zangu kwa neno lake, toa neno. Anaziamuru hatua zangu kwa mwanga wake. Toa mwanga, sema anaziamuru hatua zangu kwa roho zake saba. Hey! Sio roho moja, roho zake saba. Wakija 10 tunawapa roho moja ya Mungu akapigane nayo. Wakija 30 tunawapa roho nyingine. Hawawezi kushindana nawe kwa sababu wewe una roho saba za Mungu katika nyayo zako zinakuongoza. Hazikuongoza, zinakuamuru. Usiende kushoto, usiende kulia, nenda hapa. Daudi kuna muda amefika akasema hapana, hapana, sio kwa akili zangu, ila Mungu anaziongoza hatua zangu. Kuna muda mdogo mtoto wake Abisalomu anataka kupigana naye, Mungu anamwambia usipigane na Abisalomu, kimbia. Manake kikawaida alitakiwa kupigana naye, anakimbia. Kuna muda Sauli anakuja, Mungu anamwambia usimuue, kimbia. Kuna namna nitamuondoa Sauli ninavyotaka mimi. Mungu anapoziangazia nyayo zako, hauendi kwa akili yako, hauendi kwa ufahamu wako, hauendi kwa mazoea yako, anaziongoza hatua zako yeye mwenyewe. Wakati wengine wanasema umeshindwa, kwako wewe ndio kipindi cha ushindi. Wakati wengine wanasema sasa tunaenda kummaliza, kwako wewe ndio kipindi cha ushindi. Kwenye lile birika walikuwa wanajua sasa huyu jamaa sasa hivi anarudi nyumbani akiwa mdhaifu. Wakati wanamwangalia akitoka, sio yeye aliyeingia. Na Yesu kuna sifa anazitaka. Anamwambia inua godoro lako, wakuone kile ulichokuwa umekilalia, kile kilichokuwa kinakushikilia kiweke mgongoni. Na leo godoro utalinyanyua, watajua Mungu kuna kitu amekifanya. Kilichoshindwa, kilichomshikilia kwa miaka 38 aliweza kukinyanyua kwa dakika. Hey, narudia tena. Kilichomshikilia kwa miaka alikinyanyua, sio kwa miaka, kwa sekunde, kwa nguvu ambayo alikuwa nayo. Kipindi anaumwa hata godoro lilikuwa linamsaidia kumbeba. Sasa hivi yeye anabeba kilichoshindikana miaka 38. Sikiliza, sikiliza. Kuna vitu ambavyo vilikuwa kwako haviwezekaniki. Kuna vitu ambavyo kila ukianzisha vilikuwa visogei. Sio kwa sababu hauna akili, kulikuwa kuna nguvu haiwezekani. Umevitumia kwa uweza wako kwa muda mrefu. Nataka nikutabirie, utajenga ndani ya mwaka mmoja na utahamia kwako. Utamiliki ndani ya mwaka mmoja. Wametangulia miaka 10, waache watangulie. Wametangulia miaka 20, waache watangulie. Wametangulia miaka 30, waache watangulie. Wao wametumia maji ya birika, wao wametumia watu wao, lakini wewe kuna nguvu ya Roho Mtakatifu itafanya kazi ndani yako. Huyu jamaa akatoka. Yesu akamwambia usilitupe hilo godoro, ondoa hilo godoro, litoe hapo hilo godoro, toa iko kizuizi wengine waweze kupita.
Ukiliacha ile godoro, kuna wengine watasema hawawezi kupita. Kwa hiyo anapotoa yeye, kuna msururu nyuma na wenyewe wanapata breakthrough. Watasogea karibu na birika. Unapotoka wewe, kuna wadogo zako wanatoka. Unapotoka wewe, kuna ndugu zako wanatoka. Unapotoka wewe, kuna mume wako anatoka. Unapotoka wewe, kuna mke wako anatoka. Unapotoka kuna watoto wako wanatoka. Kwa sababu ya nguvu ya kunyanyuka imeingia ndani yako. Sio wewe, ni nguvu ambayo utaondoka nayo leo. Huyu jamaa akapita, akakutana na Mafarisayo akamwambia, leo ni siku ya Sabato, inakuwaje unabeba godoro? Jibu moja tu, aliyeniponya ndo aliyeniambia nibebe godoro langu. Aliyeniponya ndo ameniambia nibebe kifurushi changu. Hamtanitambua kama nisingebeba godoro. Sikiliza, Mungu aliacha yatokee kwako ili breakthrough ikitokea wajue kabisa yule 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 yule. Mabaya ya kutambulishe, mazuri leo yanatokea. Watajiuliza ni yeye, waambie ni mimi. Yupo aliyenibadilisha, yupo aliyenipa hatua mpya, yupo aliyenipa mwanzo mpya, yupo aliyenipa jina jipya, yupo aliyeniambia sio tasa tena, wewe ni mama. Yupo aliyeniambia wewe sio tu, wewe ni baba. Yupo aliyeniambia wewe sio masikini, wewe ni tajiri. Yupo aliyeniambia wewe sio mdhaifu, wewe una nguvu. Yupo aliyeniambia wewe sio kiwete tena. Yupo ninayemjua. Yupo ninayemjua. Yupo ninayemjua. Hey. Yupo kwa sababu ya nguvu zake. Yupo kwa sababu ya nguvu zake. Yupo kwa sababu ya nguvu zake. Daudi anasema hivi, uovu usinimiliki. Kuna kawaida ya uovu ubaya kutumiliki kwa sababu hatuna ile nguvu, kwa sababu hatua zetu hazijaongozwa na Mungu. Uovu una kawaida, una kawaida ya kutunyang'anya, una kawaida ya kuweka kututawala. Daudi anasema kwa sababu ya mwanga wake, kwa sababu ya neno lake, hakuna atakayeweza kunimiliki. Anaendelea tena, Daudi anasema mstari wa 34, 134, anasema na dhuluma ya mwanadamu, uniepushe na dhuluma ya mwanadamu, eh? Unikomboe na dhuluma ya mwanadamu. Sikiza, hawa hawa wanadamu wana dhuluma. Wakati wewe umelala, kuna wengine kulala kwako ni faida yao. Ni zamu yako kweli kwenye line, lakini kuna mtu anakuja na kudhulumu. Unapata partner kufanya naye biashara, ghafla umeweka milioni zako 300, anapita nazo. Biblia ya Kiingereza inasema deliver me, deliver me, deliver me, deliver me, nikomboe Baba na watu wa dhuluma. Unawakomboaje watu? Huwapigi, ila unakuwa na nguvu zaidi yao. Wanapokuja na mawazo yao, unajua kabisa wazo lake ni kuniibia, kwa hiyo sifanye naye biashara. Ndipo kukukomboa. Mtu anakuja na maneno yake, unamsikiliza mdada, kaka hapana. Anataka tu alale na mimi anikimbie. Mwambie kaka, samani, nimeokoka, hakuna kugusana mpaka ndoa. Ukimwambia tu hivyo kaka, watu wanasema bwana ya mimi niuziwe nini? Mimi niuziwe mbuzi kwenye gunia. Anambia sawa, kuna magunia mengi kaya zoe huko. Ila mimi, anasema hunikomboa na dhuluma. Kama hujakombolewa ndugu yangu, wanapita tu na wewe leo, kesho kutwa ukija unalia hapa, baba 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 baba, akwambia ulienda na hatua zako, sio hatua zangu. Mwanga wangu ulimulika kushoto, wewe ukaenda. Ulichokutana nacho uliingizwa kwenye dhuluma. Uovu unakumiliki. Samahani kama nimekugusa. Sio mimi hapa, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mnisamehe tu.
Cheke basi. Biblia inasema mara yule mtu akawa mzima, akawa mzima, akawa mzima, akajitwika godoro lake, akaondoka, akaondoka, akaondoka. Walimtambua ni yeye kwa sababu ya lile godoro. Marafiki zake walishamsahau miaka 38, lakini inawezekana walilikumbuka lile godoro. Walisema tulimnunulia Dodoma foam, lilikuwa nene sasa hivi, lakini ni godoro lake, huyu ndiye mwenyewe. Lakini alipelekwa akiwa amelala. Sasa hivi anakuja, yeye ndo kalibeba nini? Watamuuliza, what was the secret, what is the secret behind? Atawaambia hivi, simjui kwa jina, ila yupo aliyeniponya. Wewe sio kwamba humjui, unamjua kwa jina. Utasema ni Yesu aliyetenda, ni Yesu aliyeniokoa, ni Yesu aliyeniweka huru, ni Yesu aliyenitendea. Daudi anasema tangu ujana wangu mpaka uzee sijamuona mwenye haki wala watoto wake wakiwa ombaomba barabarani. Na mimi ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe mwenye haki usiangamie, wala kizazi chako kisiangamie, wala watoto wako wasiwe ombaomba, wala wajukuu zako wasiwe ombaomba. Kwa sababu ya wewe kutoka na uzao wako ukatoke, kwa sababu ya wewe kutangulia na uzao wako ukatangulie, hautaanguka. Sijaona, na mimi nashuhudia, sijaona mwenye haki wa Bwana, mwenye haki, mwenye haki, kwa sababu hatua zake zinaongozwa na Bwana, hatua zake zinaongozwa na neno la Bwana. Haongozwi kwa akili zake, haongozwi kwa dhuluma, anaongozwa na Bwana. Na mimi ninawaweka mbali kila ambaye ni mdhuluma, kila ambaye anakuja kuharibu, kila ambaye anakuja kudhulumu, kila ambaye anakuja kuleta uharibifu. Ninamtoa katika laini yako, ninamtoa katika maisha yako, ninamtoa katika cycle yako, ninamweka mbali kila ambaye ana roho ya dhuluma, ninamfutilia mbali, ninalifuta jina lake, ninafuta cheo chake, ninafuta mahali pake, ninafuta kiti chake, ninafuta meza yake, ninafuta hatua zake. Yeyote ambaye ametumwa kuja kudhulumu, yeyote ambaye ametumwa kuja kuharibu, yeyote ambaye amekuja kuja kuchinja, yeyote ambaye amekuja kuua katika maisha yako, namweka mbali. Kuna muda Yesu anasimama kama kondoo na kuna muda Yesu anasimama kama simba. Akisimama kama simba ni kurarua na kuua. Akisimama kama kondoo ni msamaha na rehema. Leo asimami kama kondoo, leo anasimama kama simba. Leo anasimama kama simba. Na mimi ninatamka, na mimi ninatamka, na mimi ninatamka, na mimi ninatamka juu yako, yeyote aliyerarua uchumi wako, yeyote aliyerarua afya yako, yeyote aliyerarua biashara yako, aya taya, huyo simba kararue, huyo simba kararue, huyo simba kararue, huyo simba kararue, huyo simba kararue. Achia hizo hatua, achia hizo hatua. Yeyote ambaye ameshikiliwa na hizo hatua, yeyote ambaye hatua zake zimeshikiliwa, yeyote ambaye amekaa muda mrefu sehemu moja, yeyote ambaye ameshindwa kusogea, ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho amemshikilia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, huu moto upite kwenye hizo nyayo, huu moto upite kwenye hizo nyayo, huu moto upite. Ninazungumza na hizo nyayo zilizokamatwa, nazungumza na hizo nyayo zilizokamatwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Walipozikamata usiwe na matokeo, walipozikamata watoto wako wasiwe na matokeo, walipozikamata mume wako asiwe na matokeo. Nazungumza na hizo nyayo, nazungumza na hizo nyayo, naachilia huo moto.
Anze kuwaka. Huo utayari walioushika, huo utayari walioushika, huo utayari walioushika. Nazungumza na huo utayari, nazungumza na huo utayari. Huo moto upite, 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 huo moto upite. Reba baba baba baba, uende, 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 uende hapo ofisini. Yeyote anayekuzuia, yeyote anayezuia ongezeko lako, ongezeko lako, waachie, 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 waachie. Simba unguruma sasa, simba unguruma sasa, simba unguruma sasa. Anaunguruma, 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 anaunguruma. Wamekumwagia kitu kama unga kwenye hiyo ofisi. Ulipokanyaga walichukua hizo nyayo. Wamemwaga dawa katika kiti chako. Ulipokaa wakachukua utayari wako. Wamemwagia dawa pale unapopita. Ulipopita ulikanyagwa, ulizuiliwa. Ninaachilia hiyo damu iwake, ninaachilia hiyo damu iwake, hiyo damu ya moto, damu ya moto inasafisha hizo hatua, inasafisha hizo hatua. Ninaachilia yale mafuta, yale mafuta ya upako, yale mafuta yanayowaka, yakawake, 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 yakawake katika nyayo zako ziwake, katika nyayo zako ziwake, katika nyayo zako ziwake. Hey! Kuna muda wa kusimama, tunajua tunayemtumikia. Kuna muda wa kunyanyuka, tunajua tunayemtumikia. Kuna muda tulilia, lakini sasa tunacheka. Kuna muda tulihuzunika, lakini leo hatutahuzunika tena. Ninaachilia hiyo nguvu, ninaachilia hiyo nguvu, ninaachilia hiyo nguvu, ninaachilia hiyo nguvu. Iende, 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 iende. Yeyote aliyeshikiliwa, yeyote aliyeshikiliwa, yeyote aliyeshikiliwa, yeyote aliyeshikiliwa, achia watoto wangu, achia watoto wangu. Wewe uliyeshika hilo tumbo, wewe uliyeshika huyo mtoto, naachia huo moto kwenye huyo mtoto, naachia huo moto kwenye hilo tumbo, naachia huo moto kwenye hilo tumbo. Achia, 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 achia. Sio la kwako hilo. Huyo mtoto ni wa Mungu, huyo mtoto ni wa Mungu. Achia, achia. Na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya. Sikuja kuomba, nimekuja kuchukua vya kwetu. Sikuja kuomba, nimekuja kuchukua vya kwangu. Sikuja kukubembeleza, nimekuja kuwateua, nimekuja kuwatoa watoto wangu. Ninawatoa, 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 ninawatoa kwenye hilo shimo la mauti, ninawatoa kwenye hilo giza, ninawatoa. Wanatoka, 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 wanatoka. Wale ambao wamecheleweshwa kwenye ndoa, wale ambao wamecheleweshwa kwenye ndoa, achia, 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 achia. Yes, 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 yes. Hilo birika, hilo birika, wanahitajika kuingia, wanahitajika kuingia. Yes, yes, malaika wachomoa, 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 wanaachiwa, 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 wanaachiwa. Sikuja kubembeleza, nimekuja kusema nyanyuka. Nimekuja kusema nyanyuka. Nimekuja kusema nyanyuka. Nimekuja kukutoa. Nina upanga wa moto mkononi mwangu. Nina upanga wa moto mikononi mwangu. Ninawakatakata, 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 ninawakatakata wote wanaokuzuia, wote wanaokuzuia, Katakata, ninawakatakata wote wanaokuzuia, ninawakatakata, ninawakatakata. Wanamalizika, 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 wanamalizika wote, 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 wote. Leshata, leshata, achia, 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 waachie, waachie, waachie. Baba anaja nao, Baba anaja nao, Baba anaja nao, Baba anaja nao. Huyo simba ungurume humo ndani. Nyanyuka, nyanyuka, piga hatua, piga hatua, simama, simama. Hizo nguvu za giza zinakuachia, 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 hizo nguvu za giza zinakuachia. Achia, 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 achia. Imekuwa, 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 imekuwa. Sikia, simama, nenda, nenda kwa wale wale. Bwana anataka kujichukulia utukufu. Usiwakimbie, usihame, usitoke. Wajue kwamba Mungu ametenda ndani yako. Wajue kwamba Mungu amefanya ndani yako. Anayekaa ndani yako ni mkubwa kuliko ambaye wanaye yeye. Yeye aliyekukomboa ndiye atakayekupigania. In Jesus' mighty name.